Cha Faraja Ophanage, msikilizaji, timu nzima ya Radio 5 katika ile kampeni yetu ya Praise Charity Tour ambayo tulilenga kuwafikia watu wa magerezani, lakini pia kuwafikia watoto wanaoishi katika mazingira magumu wa kituo cha Faraja Ophanage pamoja na wale ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Timu nzima ya Radio 5, lakini vile vile tuko na timu kutoka kwa kanisa la Victory Faith chini ya Apostle Vincent Mkala, na huyu ni mwakilishi wa Victory Faith anaitwa Faith Vincent Mkala ambaye pia ni sehemu ya Praise Charity Tour. Na hapa tuko na muhusika ama mmiliki wa kituo cha Faraja Ophanage, Mr. Faraja, ambaye tumemkabidhi vitu ambavyo vimetolewa na wadau mbalimbali wa Radio 5, lakini pia na waumini wa kanisa la Victory Faith chini ya Apostle Vincent Mkala. Tumebahatika kupata zaidi ya kilo 500 za mchele, zaidi ya kilo 300 za mahindi, mafuta ya kupikia, sabuni za kuoga, sabuni za kufua na vitu vingine vingi kwa ajili ya watoto hawa, msikilizaji, bila kusahau mavazi ambayo ilikuwa ni mahitaji makubwa kwa ajili ya watoto hawa. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kulifanikisha hili kwa zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumkabidhi Faraja ambaye analea watoto zaidi ya 200 wa yatima na mazingira magumu, lakini vile vile zaidi ya watoto 30 ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niseme asante kwa wale wote ambao walitusupport tangu tunaanza kampeni hii mpaka tunafikia wakati huu wa kuweza kukabidhi vile ambavyo tumepata. Kumbuka ni msimu wa sikukuu, tunahitaji furaha kwetu, lakini pia tunahitaji furaha kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Niseme asante kwa wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kusababisha basi furaha, kicheko na matumaini mapya kwa watoto hawa wanaishi katika mazingira magumu wa Faraja Ophanage hapa katika kituo cha Faraja kilichopo Shangarai, Arusha, Tanzania. Mimi ni mratibu wa kampeni hii, naitwa Hilda Kinabo. Niko na timu nzima ya Radio 5, lakini pia niko na timu ya Victory Faith ikiongozwa na Faith Vincent Mkala.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. I'm Faith. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Pia nakushukuru Mr. Faraja kwa kuallow siku hapa, na pia asante Apostle Vincent, my dad, my spiritual dad. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Pia Hilda and your team, Mungu awabariki sana. Imekuwa ya baraka. Without wewe kutangaza the clip and the rest, hii kitu isingefanyika. So tunawashukuru sana, na kutoa ni moyo. So mi naomba kwa kila mtu aliye take part kutoa kitu, Mungu pia akakurejeshe na wewe. We have a slogan this year kanisani kwetu ni replacement. Sasa Mungu akafanya replacement kwenye maisha yenu kwa vitu mlivyotoa, Mungu pia akawarejeshe. Thank you.
Mtazamaji wa ABC TV na msikilizaji wa Radio 5, tuko na watoto ambao wanalelewa hapa katika kituo cha Faraja Ophanage Shangarai Arusha, na ambayo tumekuja kukabidhi msaada wetu ambao tulipata katika Praise Charity Tour. Maureen, karibu.
Yeah, good afternoon, everyone. My name is Maureen Faraja, and I'm 14 years old, and I'm studying in Renea Girls Secondary School. And I came here when I was so young, and I got a small background that my father passed away before I was born, and I lived with my mommy for a little bit. After that, my mommy disappeared, and from there, I found myself growing in this orphanage. I would like to use this opportunity to thank everyone who have given us this all donation. Thanks for your heart, and I pray to God so will add you more time to live in this world, so we'll continue with that. Thank you and welcome again.
Hello. As the management of Radio 5 would like to thank everyone who took part in this run, and would like to specifically thank the church for being a very good sponsor for us. And we also thank Faraja for allowing us to give back a little bit of Christmas cheer. Christmas comes early. We thank you for allowing us as Radio 5 to come here. But we also want to thank our listeners and our sponsors, our other sponsors, for enabling us to be able to do this. So for all, Merry Christmas and Happy New Year. And bring your business, yeah?
Mimi ni Apostle Vincent wa kanisa la Victory Faith lililoko Arusha. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii au nafasi ambayo tumepata ya kuja kuhudumia watoto ama kutembelea watoto wa Faraja. Ni tendo kubwa kwa sababu sisi kama kanisa ni wajibu wetu kufanya hivi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Hilda. Hilda ni tuko naye kanisani na alipata mzigo na akaja akanishirikisha. Baada ya kunishirikisha mimi, basi na mimi nikauchukua kwa sababu kwanza ni fursa. Katika maisha kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kumtumikia Mungu, lakini moja wapo ni kama hii hapa. Kuna vitu ambavyo Mungu amevitoa, hawezi kuwapa watoto wa Faraja moja kwa moja, isipokuwa anatupa sisi ama watu wengine, alafu sisi tunakuja kuwahudumia hao watoto.
Na si kila baraka ambazo tuko nazo ni kwa ajili yetu moja kwa moja, zingine tunawashikia watu wengine ili waweze kuzipata. Lakini mbali na hapo pia kutumikia watoto wa Faraja si tu kama mzigo wa kutoa, isipokuwa ni fursa kubwa sana Mungu anataka tuweze kufanya kwa ajili ya wao.
Naitwa Faraja Maliaki, ndio mwenye kituo hiki. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana, hata nakosa message ya kuwakilisha shukrani zangu, lakini nimehisi sana machozi moyoni mwangu, machozi ya furaha baada ya kuona chakula kingi kikishushwa pale. Ukweli ni kwamba Faraja Ophanage tuna shida sana ya chakula, lakini Mungu amemgusa, amewagusa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Hilda, amekuja mara nyingi sana Faraja. Siwezi kutaja msaada wake Hilda kwenye kituo hiki cha Faraja. Nitumie nafasi hii kuishukuru sana Radio 5 na management nzima ya Radio 5 kwa msaada mkubwa sana ambao nashindwa kuutaja, ni mkubwa sana hata ninahisi machozi. Niwashukuru sana, lakini mshukuru sana mchungaji wa Victory Church na mama mchungaji na uongozi mzima wa kanisa na wote ambao wameguswa sana na Faraja Ophanage. Faraja Ophanage ni kituo kinachowabeba watoto 200. Watoto 30 wa Faraja ni wale wanaoishi na maambukizi ya ukimwi. Watoto 48 wa kituo hiki ni wale watoto ambao sifahamu kama wazazi wako hai au wamekufa. Ni wale watoto ambao walizaliwa na kutelekezwa katika mazingira mbalimbali sana. Faraja inawabeba watoto yatima. Watoto yatima wana shida sana. Hata watoto wenye baba na mama wanakutana na changamoto, lakini zao zinakuwa na tofauti na hawa ya watoto yatima, kwa sababu watoto yatima hawa kila wanalokutana nalo wanafikiri pengine ni kwa sababu baba na mama hawapo. Nina ushahidi siku mbili zilizopita kuna watoto wachache walikuwa hawana viatu kama watoto 10. Kwa hiyo nilikuwa na hela ya watoto watano tu. Niliwapa wale watoto watano maana viatu vyao vilikuwa vimeisha kabisa. Lakini wale watano walilia sana, wakaniambia baba, oh, mama yetu na baba walikufa. Niwakaribishe sana Faraja Ophanage. Nilimueleza Hilda kwa mara ya kwanza mahali hapa kwamba tuna shida ya nguo pia. Mbali na tatizo la chakula, tuna shida ya nguo katika kituo hiki. Na nilimwambia Hilda kwamba wewe kama mwandishi wa habari naomba nitangazie kuna familia zinazochoma nguo kwa sababu zimechakaa. Faraja Ophanage tunapokea hata kama ni soksi iliyotoboka. Soksi iliyotoboka ikiwa safi inawazuia watoto baridi kwa sababu ni population kubwa sana katika kituo hiki. Jamani, niwakaribishe sana Faraja Ophanage. Hilda wa Radio 5 anayo namba ya Faraja Ophanage, amekuwa msaada. Ninaweza kuzungumzia kwamba miezi miwili iliyopita mchango mkubwa wa Hilda katika kituo hiki, watoto wanakula milo mitatu, wanapata good breakfast, wanapata lunch na dinner, kwa sababu Hilda alitoa mchango mkubwa wa kutangaza kwenye vyombo vya habari na kuwashirikisha marafiki zake, na marafiki wamekuja hapa wengi sana na wameguswa. Mchungaji wa Victoria Church, ni kushukuru sana kipekee. Mungu awashike mkono sana. Radio 5, Mungu awashike mkono kwa kuwakumbuka yatima wa Faraja. Siwezi kuelezea, nimeguswa sana na chakula pale, sijawahi kupata muujiza kama huu.
My name is Joel Faraja. I'm coming from here Faraja, and I welcome you here Faraja, and I tell you thank you for coming and visiting here at Faraja, because we was not have anything for to eat in dinner. Now we was waiting for you, because even some little children, they was asking our parent that why we cannot eat. Our parent told them, don't worry, because they come in some people to give you something of Christmas and a happy new year. And me, I tell you, God may bless you, and I wish you a very happy Christmas and a very new year.
Paga watu kweli, taka kuamini kamulize brother Ali. Wapo nyingine?
Tupe, tupe, tupe. Vizuri. Imba, imba, kuna buku mahali.
Haya. Hapa nilipo jua kali na hisi ni hatari uzaini magereza kata hapa tuko Mwanza chineze kwa kwamba chineze kwa kwanza bado tushike mkwanja simone mtoto kike anazidi kupaka wanja si wapogwe pamoja kupaka wanja.
Wewe ulijuaje?
Simone mtoto kike na wajuaga